Yes, ebana, kutokana na matakwa ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuweza kuhitaji vilabu ambavyo vitashiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja kuwasilisha majina ya wachezaji ambao watatakiwa kushiriki katika michuano hiyo kabla ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu 2022. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba unapambana vilivyo kuhakikisha wanatimiza matakwa hayo ya CAF, na kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again alifanya interview na Azam TV na akaweza kueleza juu ya swala la makocha, na ikielezwa kwamba wanaendelea kupokea CV mbalimbali na CV nyingi zinatua mezani kwao, lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo zimeeleza kwamba uongozi wa Simba unafanya haraka kumalizana na kocha wa Apr ya pale nchini Rwanda, na huyu sio mwingine ni Mohamed Adil Radi. Kwa hiyo ni kocha ambaye inatajwa huenda Simba wakamleta mapema kabla hata ya kumalizika kwa NBC Premier League msimu huu ili aweze kukisoma kikosi chake, lakini pia kuangalia zile sajili ambazo atazihitaji kwa ajili ya maboresho ya msimu unaokuja, ikiwemo nyota ambao wanataka kuachwa, lakini pia nyota ambao tayari ambao wamekwisha kusainiwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna ishu ya kocha wa viungo ambaye tunajua Daniel De Castro de Reyes ambaye alikuja na Pablo Franco Martin, naye amefungashiwa virago, na hapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alizungumzia pia nafasi hizo, na nikapitia peji ya Adel Zrane aliyekuwa kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba, naye mwenyewe licha ya kujiunga na Al Wehdat ya huko katika falme za Kiarabu, lakini ameonesha kwamba ameguswa na meseji za wanasimba ambazo wamekuwa wanamtumia kila mara, wakisisitiza timu yao msimu huu imekuwa ikipata majeraha mara kwa mara katika ile squad ya Simba. Kwa hiyo amesema anawapenda sana mashabiki wa Simba, lakini pia anaipenda klabu ya soka ya Simba, anawahakikishia, I can assure you kwamba next season tutakuwa pamoja. Hiyo ni message ya Adel Zrane kupitia page yake ya Instagram, lakini pia page yake ya Facebook ameweza kuwahakikishia hivyo wana Simba. Kwa hiyo ni baadhi ya taratibu hizi ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba Simba wanakimbizana na hiyo kalenda ya CAF ambayo wameitaja kwamba wanahitaji sajili zile za mapema kabisa ziweze kufanyika kabla ya tarehe 30 na majina yaweze kuwakilishwa ya wachezaji ambao watacheza kunako msimu unaokuja. Kwa hiyo kuna baadhi ya majina ambayo yanatajwa, tunafahamu kina Moses Phiri inatajwa kwamba ameshamalizana na Simba, kuna kina Stephen Aziz Ki bado haijathibitika amemalizana na klabu gani, lakini pia kuna nyota wengine ambao kina Manzoki ambayo ni mfungaji bora wa ligi ya Uganda anatajwa, na nyota wengine ambao wanatajwa kama Idumba na nyota wengine kutokea nchini Kongo pia wamehusishwa sana na klabu ya soka ya Simba. Yote hiyo ni kujaribu kukimbizana na kalenda hiyo. Nipe komenti yako, wewe unahitaji Simba waboreshe eneo lipi, na kocha huyu ambaye anatajwa kutokea Apr akiwa na unbeaten ya game 50 unafikia taifa Simba?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,